Kubwa maishani mwenu.
Hii ni babu kubwa wa Matron wawili.
Baraka za Bwana zisipungue kwenu, Mungu aonekane katika ndoa yenu.
Maana nimeomba namba za Mato.
Ulikuwa unasemaje?
Baraka za Bwana zisipungue kwenu, Mungu aonekane katika ndoa yenu.
Eh? Gari?
Maharusi wetu wa leo,
Wapi?
mmepiga hatua kubwa maishani mwenu.
Mpaka hayupo. Nikifika hapo sisemi, mwambie tu asimame.
Baraka za Bwana zisipungue kwenu, Mungu aonekane katika ndoa yenu.
Mpigie Madam Neema mwambie mbona watoto hawafiki. Na wewe naomba hicho kiti.
Baraka za Bwana zisipungue kwenu, Mungu aonekane katika ndoa yenu.
Kaa hapo juu na Madam apokee. Kwa Yona upo kanisani? Hebu niangalie Yesu. Hebu mpe madam, mwambie madam apokee simu, tuna shida naye ya muhimu sana. Madam Neema kaka. Nimeweka sawa?
Angalia kioo hicho. Angalia kioo. Angalia kwenye kioo.
Nyumba ikawe ya baraka na nyuso zenu zikajawe na furaha, uvumilivu katika shida na raha, na nyumba yenu ikawe mbingu ndogo.
Na leo tunayashuhudia maandiko ya Mungu yakitimia. Tuna furaha mioyoni, maharusi wetu wakifunga ndoa leo.
Maharusi wetu wa leo, mmepiga hatua kubwa maishani mwenu. Baraka za Bwana zisipungue kwenu, Mungu aonekane katika ndoa yenu. Baraka za Bwana zisipungue kwenu, Mungu aonekane katika ndoa yenu. Maharusi wetu wa leo, mmepiga hatua kubwa maishani mwenu. Baraka za Bwana zisipungue kwenu, Mungu aonekane katika ndoa yenu. Baraka za Bwana zisipungue kwenu, Mungu aonekane katika ndoa yenu. Maharusi wetu wa leo, mmepiga hatua kubwa maishani mwenu. Baraka za Bwana zisipungue kwenu, Mungu aonekane katika ndoa yenu. Baraka za Bwana zisipungue kwenu, Mungu aonekane katika ndoa yenu. Maharusi wetu wa leo, mmepiga hatua kubwa maishani mwenu. Baraka za Bwana zisipungue kwenu, Mungu aonekane katika ndoa yenu. Baraka za Bwana zisipungue kwenu, Mungu aonekane katika ndoa yenu. Hata leo tumtegemee Yesu, atakuwa ni nguzo maishani mwetu, na Roho Mtakatifu awe nasi, hakika mambo yote ni sawa sawa. Ukiwa na Yesu, ukiwa na Yesu, mambo yote ni sawa, kama Mungu alivyowavusha watu wake katika bahari ya Shamu. Hata leo tumtegemee Yesu, atakuwa ni nguzo maishani mwetu, na Roho Mtakatifu awe nasi, hakika mambo yote ni sawa sawa. Ukiwa na
Haya, sasa anayetokeza upande wa kule langoni, kama unaangalia vizuri utamuona mtu aliyevalia suti safi.
Jamani, tuwape amina.
Bila shaka
Kwa ajili ya bibi harusi.
Naam.
Kuna karude fulani hivi.
Naam.
Na Biblia wapige hatua mbele zaidi ya wenzao. Hawa walioshika mwongozo na Biblia wawe mbele zaidi ya wenzao, waje wakabidhi
Watu nijitahidi kuwaelekeza wapige hatua wakisogea.
harusi. Atakuwa amedamshi zaidi na zaidi.
Lakini ukoje? Ila basi ngoja niishie hapa mlangoni kwanza.
Inabidi tukusajili kwenye kambi yetu shirika.
Yesu.
Mabibi na mabwana punde. Na bila shaka huyu atakuwa ni bibi harusi.
Nikwambia pia katika mlango huu nina watu makini sana.
Naam, naam. Naam. Kwaya mko wapi? Wako wapi? Mnaniangusha baba na mama, mko wapi?
Wakati huo
Bibi harusi ana wazazi wote.
MC namba moja ndio.
Na hii ni ishara ya kumtoa kwa amani. Na huenda hiki ndio kikao kipindi cha mwisho kabisa cha kumkaribia mtoto wao mpaka pale atakaporudi kutembea tena.
Lakini bila shaka
Namuona mama yuko pale. Anapenda sana wali samaki.
wali samaki.
Kwa hiyo akija kukutembelea mama mkwe siku ya kwanza pika wali.
Wali samaki.
Bwana harusi anapenda sana hiyo.
Lakini MC ana hamu amwone Vaileth.
No.
Hajamuona bado. Nadhani mchia ili bwana harusi aende mwenyewe.
Nakumbuka imeandikwa mahala fulani kwenye Biblia, niliwahi kusikia mchungaji anasema wataacha wazazi wataambatana.
Na wataambatana.
Sasa mama Vaileth na baba Vaileth pamoja na yule anayemsindikiza bwana harusi.
Dada zake Musa.
Wakati tu bwana harusi atakapogeuka, mtawaacha ili tusione mmewalazimisha kuoana. Wapige hatua
Sasa madada tunaishia hapo hapo.
watuonyeshe kwa.
Vaileth je.
Haya, sasa mama Vaileth na baba Vaileth mtamwacha bibi harusi apige hatua peke yake. Naam, naam. Akifurahia unapiga kelele za shangwe kwa kusema amina. Wakati huo niombe wenye simu. Jamani, niombe wenye simu kwa goti nzito sana.
Ndio.
Goti kama hili mara ya mwisho niliona kwa bibi yangu wakati anaolewa. Naliona tena hapa leo, limenikumbusha zamani sana. Safi kabisa. Bwana Musa yeye amekamatilia na kukamatilia. Anasema sina wasiwasi na mchungaji, hawezi kugoma. Wewe umeshakuwa wangu, twende kazi.
MC na moja.
Naam, wakati huo wenye picha, wenye simu mnatuharibia picha kwa moja. Kwa mheshimiwa mchungaji. Mheshimiwa mchungaji kwa ridhaa ya mbingu, kama ataweza wahalalishie sasa au za ndoa.
Ndio.
Moja jumlisha moja huwa haiwi moja isipokuwa inakuwa moja nzito. Moja jumlisha moja haiwi moja isipokuwa inakuwa moja nzito. Na baadaye utaratibu wetu wa kuhesabu hatutawahesabu kama wawili tena, bali mwili mmoja. Wakati huo wamependeza kweli kweli. Naam. Naam, sasa mtaelekea kwenye viti hapo. Bibi harusi na mshenga wake watakaa huku, bwana harusi na mshenga wake mtakaa pale mpaka mtakapounganishwa ndio mtakaa upande mmoja.
Naam, na sasa msafara unaofuata nyuma ni msafara wa Brighters. Msafara wa Brighters wakati huo mkituongeza viti hapa. Upande mmoja bibi harusi na bwana harusi watakaa baada ya kuunganishwa. Kwa sasa bado Violet ni mali ya Bwana Evaristi Bukuru. Na kwa sasa bado.
Na baba na mama wa biharusi wetu wa leo, simameni mpunge mkono. Ndugu wengine, mashangazi, babu, mama wakubwa, baba wakubwa na wadogo, kwa ujumla wenu, wageni mnaotoka upande wa biharusi, simameni mtupungie mkono. Mbarikiwe, ni timu kubwa. Lakini wageni wengine tu walio wanakamati, waliopata mwaliko, mwaweza kusimama na kupunga mikono. Mbarikiwe. Baada hapo sasa naenda upande wa pili. Upande wa pili sasa tunao viongozi ambao wameambatana na mabwana harusi kutoka kule Chato. Nawatambua tu kwa majina machache machache, lakini basi nitawatambulisha. Lakini baada ya hapo nitamkabidhi mchungaji aliyetoka kule Chato aliyemchunga bwana harusi wetu wa leo, naye kwa upande wake atasimama na atatambulisha msafara wote ulioambatana na bwana harusi wetu wa leo. Mchungaji huyo nimempata kwa jina moja, anaitwa Mchungaji Nyanda. Mchungaji Nyanda, mahali uliposimama upunge mkono. Lakini atakayetendesha ibada yetu ya leo na tukio zima la harusi, la kufungisha ndoa anaitwa Mchungaji Mpukusa, yeye atasimama kwa wakati wake. Baada ya hapo sasa nirudishe kisemeo hiki kwa Mchungaji Nyanda ili aweze kutambulisha wageni wote alioambatana nao katika siku ya leo. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukusanyika katika viwanja hivi siku ya leo. Lakini pia nimshukuru kaimu mchungaji katika mtaa wa Katoro. Tunakushukuru sana kaimu mchungaji na uongozi wote pamoja na washiriki wote wa kanisa hili la Lutozo, Mchungaji Michael Nyanda kutokea mtaa wa Chato Mission. Na tunawashukuru sana kanisa la Lutozo kwa kumpokea kijana wetu na kukubali aweze kuwa sehemu ya familia yenu pia. Wanaoongoza katika kanisa la Muungano linalopatikana Chato. Kwa hiyo washiriki wa kutokea Chato wanayo furaha ya pekee sana kumshuhudia mzee wao wa kanisa akipata mke. Mnasemaje? Haleluya. Lakini pia nitambue uwepo wa mzee mwenza aliyeongozana pia. Miongoni mwa wazee hao watatu si mwingine ni mzee Joseph Makanika. Naomba uweze kusimama na kupungia mkono kutano hili. Asante sana. Mwingine hakufanikiwa kufika, lakini kwa uwakilishi huo yuko kule Chato akiendelea kuweka mipango sawa, kwani tunazidi kuwakaribisha. Katika waimbaji wake bwana harusi naye ni miongoni mwa wanakwaya katika kwaya hiyo. Kwaya vijana, kwa upendeleo mwingine tena, naomba msimame na muweze kupungia mkutano. Haleluya. Katika upande huo, kwa heshima na taadhima, nitambue uwepo wa wazazi wa bwana harusi. Naomba wazazi wa bwana harusi msimame muweze kutupungia mkono. Lakini mnavyosimama bila kuketi, ndugu wote mlioambatana nao, ndugu nanyi kwa pamoja simameni na muendelee kupunga mikono hiyo. Jamani, mnasemaje? Asanteni sana. Sasa nirudi katika upande hapa mbele. Mimi nimekuja kujitambulisha na mchungaji niliyeambatana naye Si mwingine ni mchungaji Wilbert Mfubusa. Huyu ni mchungaji mstaafu, lakini pia anaipenda kazi ya Bwana, na ndio sababu pamoja na kustaafu bado anatumika. Wakati wake na saa yake itafika, na ndiye atakayehusika kukamilisha zoezi hili, kumfanya Bwana Musa na Bi Violet kuwa Mr. and Mrs. Jamani, mnasemaje? Basi niwatakie ibada njema katika ndoa hii. Amani ya Bwana idumu kuwa pamoja nasi. Naomba msimame kwa pamoja na suti zenu makini kabisa, muweze kuwapungia mkono. Jamani, mnasemaje? Chato tunawakaribisha sana, bado hazina ipo ya kutosha.
Ni maarufu Singiana mdogo, lakini kwa kweli mambo yake ni makubwa. Madorido picha kali, waweza kunyosha mkono kwa matukio yote. Asante. Baada ya hapo sasa nipende kuwakaribisha waimbaji. Tutakuwa na kwaya mbili tutaimba kwa mfululizo. Tunaanza na kwaya mama, elewesha ni kitu gani kitakachokuwa kinaendelea. Karibuni sana. Tafadhali, muda wetu sio rafiki, mjitahidi.
Nini tempo? Nini? Ni siku njema, maharusi wetu hawa wawili wapendeza, wamelitimiza agano la Mungu, wamekuwa mume na mke. Leo ni siku njema, maharusi wetu hawa wawili wapendeza, wamelitimiza agano la Mungu, wamekuwa mume na mke. Chereko, chereko na nderemo, vifijo na vigelegele kwetu kwa furaha, kwani si ya wawili tena, bali wamekuwa mwili mmoja. Twawatakieni baraka, amani na furaha viwe maishani mwenu, mkazae na watoto na nyumba yenu iwe mbingu ndogo. Chereko, chereko na nderemo, vifijo na vigelegele kwetu kwa furaha, kwani si ya wawili tena, bali wamekuwa mwili mmoja. Twawatakieni baraka, amani na furaha viwe maishani mwenu, mkazae na watoto na nyumba yenu iwe mbingu ndogo.
Wawili tena, bali wamekuwa mwili mmoja.
Basi.
Violet, simama binti yangu. Musa, piga hatua mbili mbele kumjia huyo. Yaani hiyo pazia hilo, hebu nyanyua urushe huko nyuma kisogoni huko. Alafu muangalie sawa sawa kwamba ndio yule yule. Mambo ya mapazia Musa, kuna ndume iliwahi kuuziwa mbuzi kwenye gunia. Imefungwa. Unabaki unashangaa hivi ndio nimefungwa kabisa. Kina Innocent ndio kina Mfumusa hao. Ndio jina langu. Mimi ni mchungaji mstaafu, nimefanya kazi muda mrefu maeneo mengi, lakini sikuwahi kufika Rutozo. Sasa nikaambiwa, mzee, unaenda kufungisha ndoa Rutozo, ni Rutozo eh? Na nikaambiwa, maana nikajua ndo ninawapatia hapo. Nitawapata wapi tena wa Rutozo na nimeshastaafu? Kwa hiyo mimi hubiri langu hili ni la saa 4 asubuhi, mmechelewa wenyewe. Kama hujala imekula kwako. Ujipange sawa sawa, hubiri refu la mzee. Ila Musa, ninajua katika nyakati kama hizi wewe huwa husikii. Wewe huu unasikia mwangwi tu wa mtu anayeongea na unashangaa kwa nini hamalizi huyo mtu tukatoka hapa. Ila tutatoka tu. Tutatoka bwana. Sasa nianze kwa kuwapongeza. Jamani, utambulisho ulifanywa. Kuna watu muhimu wawili hawakutambulishwa, watusamehe. Mabesti wetu hawakutambulishwa. Pastor, simama. Punga mkono. Huyu mtu wa Mungu ambaye ni mshenga wa bwana harusi ni mchungaji Sabato wa Mbeya. Yeye ni mchungaji katika shule zetu za Emau pale Chato. Na yule mama ambaye ni besti hapa, msishangae kwa nini ametoka amekimbia kunyonyesha mara moja. Yeye ndiye misezi wa mchungaji, ni mama mchungaji. Kwa hiyo Mwalimu Musa, kaa pastor wangu. Na Violet, mbarikiwe kwa kuchagua hawa wawe mashahidi wenu, maana ni wachungaji. Kwa hiyo mna washauri wazuri. Niwashukuru sana Musa na Violet kwa kumheshimu Mungu, kuwaheshimu wazazi wao na kwa kuliheshimu kanisa. Maana hawa vijana ni watu wazima, walipokubaliana kuoana wangeamua kulianzisha huko, wangechukuana wakaenda, kwani tungeenda polisi? Si wako wengi tu wanaobebana wanaenda na maisha yanaendelea. Lakini ninyi mmemheshimu Mungu, mmeheshimu wazazi, mmeheshimu kanisa, mbarikiwe. Lakini pia dunia hii imeharibika machoni petu. Siku hizi ni ajabu. Unakuta mwanaume na mwanaume wanalianzisha huko. Mwanamke na mwanamke nao wanasema hawa wanaume wasitubabaishe, wanalianzisha. Si mmeyasikia? Lakini hawa wamesema hapana. Hapana. Ni makosa kufanya jambo sahihi ukafanya kwa njia isiyo sahihi. Na bado ni makosa kufanya jambo sahihi ukafanya kwa njia sahihi ukafanya kwa wakati usio sahihi, ni makosa. Na hata bado ni makosa kufanya jambo sahihi ukafanya kwa njia sahihi ukafanyia mahala pasipo sahihi, vyote ni makosa. Kwa hiyo vigezo na masharti, na Biblia ikasema mambo yote yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu. Ni sahihi mwanaume kuoa mwanamke, ni sahihi. Mungu alisema si vema mtu awe peke yake, Mwanaume kuoa mwanamke ni sawa kabisa, ni sahihi, lakini sio sahihi mwanaume kuoa mama yako, na sio sahihi mwanaume kuoa dada yako. Sawa, vijana wamezingatia vigezo. Haleluya jamani. Ile fomu yetu ya ndoa tunapoandikisha, swali linaulizwa, hawa wanaotaka kuoana si maharimu? Maharimu ni wale ambao kwa desturi zetu hairuhusiwi kuoana, sio kaka na dada, sio mjomba na mwipwae, siye baba na bintiye. Hao ni maharimu, hairuhusiwi. Vijana wetu si maharimu, mbarikiwe na vigezo vifuatwe, mkafunge ndoa yenu, mkazae watoto wa kike na wa kiume. Muda wetu umekwenda, nimesema hotuba yangu ndefu. Mimi ni mzoefu wa hotuba mwalimu, tunajua pia kufanya summary. Kwa hiyo tutafanya summary, lakini niseme na ninyi maagano makuu matatu kwa ufupi katika ndoa. Maagano makuu matatu. Agano namba 1 lipo katika Injili ya Mathayo. Mathayo sura ya 25 mstari na Mathayo 20. Mathayo 20 mstari wa 25 mpaka wa 28. Mathayo 20 25 mpaka 28. Mathayo 20 25. Lakini Yesu akawaita akasema, na wakubwa wao huwatumikisha. Unasikia hiyo mwalimu? Lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu yeyote anayetaka kuwa mkubwa kwenu na awe mtumishi wenu, na mtu yeyote anayetaka kuwa wa kwanza kwenu na awe mtumwa wenu, kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Haleluya! Sikiliza mwalimu, kwamba kipimo na kigezo cha wewe kesho kutwa kuitwa baba wa familia si shurti, si sheria, si mashinikizo utakayomwekea Violet, bali huduma utakayoitoa kwa binti huyu ndiyo itakayokufanya uheshimiwe kwamba wewe ni baba, ni mwanaume, ni mlezi, unajua kuwajibika. Mke si mashine ya kuzalishia mali. Mke ni msaidizi wa mumewe. Mungu alisema si vema mtu awe pekee yake, nitamfanyia nini? Msaidizi. Kwa hiyo mwenye majukumu ni wewe, mwenye majukumu ni wewe. Huyu binti anakuja kukusaidia. Mungu alijua majukumu yale yatakufanya ukongoroke na uishe mapema. Na binti yangu Violet, sikiliza, Mungu alisema utakuwa msaidizi. Nimesema nitafanya summary. Angalia hii picha Violet. Jamani, samahani wazee, sisi tunatumia vielelezo vya kizamani ulimwengu wetu sisi. Unaiona hii binti yangu? Huyu ndiye mwalimu. Huyu hapa. Kidevu chake smart, hakuna ndevu. Before marriage. Kidevu safi, hakuna ndevu. Si mnamuona jamani? Kichwa chake smart, safi. Sasa Violet unaenda kwa Musa. Alikuwa anapika ka kibaba kake kamchere kanamtosha. Sasa atawajibika kutafuta vibaba vingapi? Viwili. Alikuwa Musa akinunua mtungi wake wa gesi inapiga miezi 3. Sasa gesi itakuwa mwezi mmoja na nusu. Sikiliza, kesho kutwa huyu Musa wako Violet atageuka na atakuwa huyu jamaa. Mnamuona yule kijana wetu jamaa? Majukumu.
Si ndiye huyo? Saidia vizuri. Wanaume sisi ni majasiri tu kwenye uwanja wa vita huko mabavu mabavu, lakini wanaume mama ni dhaifu. Sikiliza nikwambie Vaile, nenda umsaidie. Na kina mama wote mlio na wanaume mnaonisikia, mlee huyo mzee uliye naye, msaidie asogeze siku. Haleluya jamani. Sikiliza niwaambie, wale mnaojua mambo, miaka ya nyuma hapa Afrika Mashariki, kule Uganda tuliwahi kuwa na rais aliitwa Milton Obote. Si mlimsikia huyo rais wa Uganda? Obote alikufa zamani, mke wake yupo. Kule Kenya tuliwahi kuwa na rais aliitwa Mzee Jomo Kenyatta. Si mlimsikia? Alikufa zamani, mke wake Mama Ngina yupo. Kule Tanzania tuliwahi kuwa na rais aliitwa Julius Kambarage Nyerere. Alikufa zamani, mke wake Maria. Kule Zanzibar tulikuwa na Mzee Abedi Amani Karume, alikufa mwaka 72, mke wake yupo. Kule Afrika Kusini tulikuwa na Mzee Nelson Mandela, alikufa, mke wake. Kule Msumbiji tulikuwa na Mzee Samora Machel, alikufa, mke wake Graça. Kule Zimbabwe tulikuwa na Robert Mugabe, alikufa, mke wake Grace. Kule Tanzania tulikuwa na Mkapa, alikufa, mke wake Anna. Kule Tanzania tulikuwa na Magufuli, alikufa, mke wake. Kule Burundi walikuwa na Rais Nkurunziza, alikufa, mke wake. Kule Rwanda walikuwa na Juvenal Habyarimana, alikufa, mke. Wewe Violet, usipolea vizuri huyu atakufa. Na mweba mwanamke, kwa nini hamkufi mwe? Mungu akasema si vema huyu mtu awe pekee, nitamfanyia msaidizi. Kina mama wengi hawajui namna ya kusaidia waume zao. Sikiliza, wanaume, ngoma za masikio yetu zinaweza kustahimili milio ya mizinga na bunduki za rashasha na mabomu kwenye vita, lakini ndani ya nyumba, mwanamke, sauti yako ya solo ukiigeuza kumgombeza mwanaume, anakimbia mji. Biblia inasema ni afadhali kukaa katika nchi ya nyika kuliko na mwanamke mgomvi mchokozi. Wanaume, ngoma zetu za masikio zinazidiwa na sauti ya solo ya mwanamke unapoitumia kumgombeza mwanaume. Ukiitumia sauti yako kwa kuimba kasauti kasoro kawimbo, jamaa nasikia mziki mtamu sana. Kwa hiyo Violet binti yangu, kawe binti wa busara na hekima, ujue namna ya kumlea mme uliyepewa na Bwana. Mwalimu, mizigo ni yako. Huyu ni msaidizi anakuja kukusaidia. Ukifika Violet, mwambie huyu jamaa, mwalimu, haya nimekuja baba, nielekeze, unataka nikusaidie lipi na lipi na lipi. Kwa vyovyote namba moja itakuwa ni kumzalia watoto wanaofanana na yeye. Agano namba 2. Kwa hiyo agano namba 1, saidianeni mizigo. Agano la ndoa namba 2 muhimu sana. Yohana sura ya 15. Yohana sura ya 15 mstari wa 12. Yohana 15:12, Yesu anasema amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Haleluya jamani. Upendo wa kweli katika nyumba mwalimu. Upendo wa kweli katika nyumba Violet. Acheni yale mambo ya alinacha. Unajua hapa ningemuuliza mwalimu kwamba mwalimu, kwa nini uliacha wasichana wengine wote ukaona umchumbie tu Violet? Na Violet, kwa nini uliacha vijana wengine wote ukaona wewe ni mwalimu tu? Kwa vyovyote jibu angeniambia ni kwa sababu nilimpenda. Si ndio jibu eh? Na hata wale tuliooa na kuolewa, ukiulizwa kwa nini ulimuoa huyu na uliolewa na huyu, anasema ni kwa sababu nilimpenda. Hakuna, hilo jibu sio sahihi.
Hilo jibu sio lenyewe. Huwezi kumpenda usiyemjua. Sikiliza, upendo ni zao la ndoa. Upendo ni tunda la ndoa. Sikiliza Violet, ninavyokuona wewe mwanangu ni binti mwaminifu kabisa, unavyoonekana mtakatifu wako aliye juu. Kwa vyovyote hujawahi kulala chumbani kwa huyu jamaa ukakesha. Kwa hiyo kama hujawahi kulala chumbani kwa huyu jamaa, kwanza hujui kama anakoroma au hakoromi. Halo, kuna ndume zinakoroma utadhani ni simba wa Serengeti. Na sasa utasemaje nilimpenda wakati ulikuwa hujajua anavyokoroma? Lakini pia kuna watu wengine sijui ni ugonjwa, sijui ni ulemavu, wanakojoa kitandani, si vikojozi wapo. Kwani alipokuwa anakuchumbia alikwambia kweli au ulimuuliza? Hivi hilo swali huwa tunaulizana kweli? Au huwa tunaambiana kweli kwamba mwenzangu nakuchumbia unikubali, ila kwa kweli mwenzako yani usiku huwa na shughuli. Hilo neno tunaambiana hilo. Unajuaje kwamba sio kikojozi? Halafu nasema nilimpenda. Uenda ujifunze madhaifu ya Violet, Violet kajifunze madhaifu ya mwalimu, halafu mjumulishe mpate kutembea pamoja, msaidiane madhaifu hayo. Yesu akasema mpendane, upendo wa kweli, upendo wa agape. Hili neno upendo kwa Kigiriki yako aina tatu. Kuna upendo wa eros, upendo wa filio na upendo wa agape. Upendo wa agape ni ule upendo usio na masharti, upendo wa Mungu aliyetupenda pamoja na madhaifu na mapungufu yetu yote, akakubali kumtoa mwanaye aje afe kwa ajili yetu. Haleluya jamani. Mwalimu, unaenda kuungana na Violet, na anasema hao wawili hawatakuwa wawili tena, watakuwa mwili mmoja. Ukisha ungana naye, mapungufu yake, madhaifu yake ni ya kwako. Haleluya jamani. Kampende huyu mama ajue kwamba sikukosea kuja kwa mwalimu. Violet kamtendee mema mwalimu, aseme Mungu asante kunipatia binti huyu. Upendo wa kweli. Mwalimu, wewe ni mtumishi. Serikali imeweka utaratibu, wafanyakazi waende kazini saa 2 asubuhi. Jamani, ikifika saa 9 mrudi wapi? Nyumbani. Kule nyumbani mwalimu, kuna ofisi ya Violet, nayo itakuwa inakusubiri. Sasa shida wanayofanya vijana wetu wa leo, mama wa watu akamuombea mme wake chakula kizuri. Huyu mama pazia kwenye dirisha la sebuleni akaweka kile kibatari kile, mama kakileta na kibiriti mchana wa saa 9. Yule mama akaweka kikoroboi kwenye meza karibu na ugali wa mzee. Mama akawasha kile kikoroboi, mwanaume na ugali akaangalia. Mama kanyenyua kikoroboi akamulika chini ya meza, akaleta kikoroboi akamulika kwenye miguu, mwanaume akatoa miguu mpaka mwisho mwanaume akaona hii ni nini, akakizima kikoroboi. Alipokizima mama akakirudisha kwenye meza, akachukua kiberiti akawasha. Mama akaanza kumulika kwenye kabati, mwanaume akasimama, samahani, huko sawa sawa, niache tu, nikuache tu vipi mchana huu unamulika nini na kikoroboi hapa? Akakizima tena. Mwana kwenye mashavu asema, deposit zako zilinifanya nikubali kuolewa na wewe, tacha nitafute tu. Jamani, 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 mama natafuta deposit kwa koroboi. Namba 2, upendo wa kweli katika nyumba. Mwisho, agano la tatu, Waefeso sura ya 4. Waefeso sura ya 4 mstari wa 25 mpaka wa 27 na wa 29 mpaka 32. Waefeso 4:25 anasema, basi uvueni uongo mkaseme kweli kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha wenzake. Muwe na hasira ila msitende dhambi.
Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Mstari wa 29, neno lolote lililo ovu lisitoke vinywa. Kutoka sokoni kwenda kwao, hapo katikati kuna mto, lakini ni ile mito ya msimu ambayo mvua ikinyesha. Wapenzi, tumekusanyika hapa mbele za Mungu na mbele ya mkutano huu ili kuwaunganisha mwanamume huyu na mwanamke huyu katika ndoa takatifu ambayo ni jambo la heshima lililoanzishwa na Mungu wakati wanadamu walipokuwa hawana hatia, nalo linafananishwa na muungano wa Kristo na kanisa lake. Jambo hili takatifu alilibariki na kuliheshimu kwa kuwepo kwake na kwa muujiza wake wa kwanza alioufanya katika mji wa Kana ya Galilaya. Na ndoa imesifiwa zaidi na Mtume Paulo akisema kwamba haina budi kuheshimiwa na wote na imekusudiwa kuleta umoja zaidi na Bwana. Kwa hiyo ndoa isichukuliwe wala kufanyika kwa namna isiyofaa wala kwa haraka au kwa uzinifu na uasherati, bali kwa heshima na kicho kwa Mungu. Na ikumbuke kwamba ndoa iliwekwa na Mungu kwa ajili ya kusaidiana na kufarijiana kwa kadri ya mahitaji ya kila mmoja katika siku za kufanikiwa na katika siku za taabu. Katika hali hiyo takatifu, watu hawa wawili waliopo hapa mbele yenu wakuja wapate kuunganishwa sasa kwa kicho cha Mungu ili wakae pamoja siku zote bila kutengana. Kwa ajili hiyo, katika mkutano huu, ikiwa kuna mtu yeyote aliye na kipingamizi chochote cha kisheria au cha kikanisa kwamba hawa vijana wetu tusiwafungie ndoa, anyoshe mkono na aseme. Jamani, kuna aliye na pingamizi? Kuna aliye na pingamizi lolote? Hamna. Haleluya! Jamani, kanuni yetu inasema kama huwezi kusema sasa, na siku 21 zimetangazwa huko katika ndoa ya vijana hawa, unyamaze milele. Tunahitaji microphone hapa sasa, bwana mitambo, microphone hapa, wajibu maswali hawa vijana ninayowauliza. Patie bwana huku. Ninawaagiza ninyi wawili mjibu sasa kama mtakavyojibu siku ya hukumu, ambapo siri zote za mioyo zitafunuliwa. Ikiwa mmoja wenu anajua sababu au kipingamizi chochote ili msiunganishwe kihalali katika ndoa, basi na aseme sasa. Bwana Musa, una sababu ya kumkataa Violet? Hapana. Haleluya jamani. Violet, una sababu ya kumkataa Musa?
Hapana.
Hapana. Mjue hakika kwamba watu wowote waliofunga ndoa kinyume na vile ilivyoruhusiwa katika neno la Mungu hawaunganishwi na Mungu na ndoa zao si halali. Kuna watu wengine wanabebana kwenye misonobari, badala ya kuimbiwa na kwaya nzuri kama Yerusalemu hapa, wanaimbiwa na mabundi huu. Tena yeye ameoa. Pole yao. Bwana harusi, naomba useme maneno haya ukinifuatisha. Nashuhudia kwa kweli ya kwamba
Nashuhudia kwa kweli ya kwamba
sijui pingamizi lolote
sijui pingamizi lolote
dhidi ya mimi
dhidi ya mimi Musa Konstantini Ngelela
kuunganishwa kwa ndoa na
kuunganishwa kwa ndoa na Violet Evaristi.
Amen. Patie bibi harusi na wewe useme maneno haya. Nashuhudia kwa kweli ya kwamba
Nashuhudia kwa kweli ya kwamba
sijui pingamizi lolote
sijui pingamizi lolote
dhidi ya mimi
dhidi ya mimi Violet Evaristi Bukoba
kuunganishwa katika ndoa na
kuunganishwa katika ndoa na Musa Konstantini Ngelela.
Amen. Mwalimu, utajibu swali hili lifuatalo kwa kusema ndio nakubali. I see, ukisema sikubali hatutakupeleka polisi, ila utakuwa umechafua hali ya hewa na wakwe zako wamekaa. Sikiliza swali. Je, unamkubali mwanamke huyu awe mke wako uliyemwoa kihalali na kuishi naye katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu?
Je, utampenda na kumfariji na kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na katika afya, na kuacha wanawake wengine wote, na utadumu na yeye tu siku na raha ya ndoa ya Kikristo? Violet. Yaani juu ya kichwa cha Violet kuna mwavuli hapa, naweza kuona maandishi ya bluu na mengine ya kijani. Haya ya huku yanasema ni wangu milele, ni wangu milele, ni wangu milele. Mengine nayo ya bluu yanasema hakuna mdogo kamwe, hakuna bi mdogo kamwe, hakuna. Siku ukisikia amechanganyikiwa, ukimbie kanisani kwa mchungaji useme amechanganyikiwa muahini. Si amesema ataishi na wewe tu siku zote. Sijui wanaume wengine wao wanafanyaje. Binti yangu, sikia na hili swali, utajibu kwa kusema ndio nakubali, kama nakubali. Lakini je, unamkubali mwanaume huyu kuwa awe mume wako aliyekuoa kihalali na kuishi naye katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu? Je, utampenda na kumfariji na kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na katika afya, na kwamba utawaacha wanaume wengine wote na kudumu na yeye tu siku zote mtakazoishi ninyi nyote wawili?
Ndio.
Ndiyo, amekubali. Haleluya. Violet, sikiliza binti yangu. Ngoja nikupe kanuni hii. Kanuni hii. Mimi kanuni niliyojiwekea, na kanuni ile imenisaidia mpaka nimezeeka. Nilijiwekea kanuni hii. Wanawake wote ninapowaangalia ninawaweka katika makundi haya. Wale wanaonizidi umri, mama zangu shikamoni, na dada zangu wakubwa shikamoni. Wale tunaolingana ni dada zangu. Wale ninaowazidi umri ni wadogo zangu wa kike na watoto wangu na wipwa zangu. Kwetu sisi ni mwiko mjomba kugusa kifua cha mwipwaye. Mwanamke pekee ninayeruhusiwa kugusa kifua chake yuko mmoja tu, yuko kule Chato. Mungu ambariki yule mama, na hajawahi kuninyima kifua chake. Wewe usiende ukarogwa eti sitaki, unapiga vipepsi sitaki. Ukifanya sitaki wako kina Mwajuma wanalia huko wewe. Sikia Violet, wanawake ninyi mnaitwa kina mama, ninyi ni walezi, na kesho kutwa tu kule Chato jina lako hatutakuita Violet, tutakuita Mama Musa. First born wako, first born wako, mtoto wako wa kwanza huyu hapa. Na Violet, kaulize kina mama waliozaa, wanajua mtoto aoge saa ngapi, apakwe poda ya aina gani, ale saa ngapi, anyoje saa ngapi. Mtoto akilia nawekwa kifuani, tulia baby, tulia baby, tulia baby. Mtoto anatulia na anasinzia. Violet, hii ndume weka hapa, hapo ndio dawa yako. Kabarikiwe binti yangu. Baada ya vijana hawa kutoa ahadi hizi kila mmoja kwa mwenzake, nauliza upande huu, ni nani anayemtoa mwanamke huyu aolewe na mwanamume huyu? Anayemtoa Mzee Bukuru yupo? Simama baba. Ndio wewe. Ndio wewe kabisa. Ubarikiwe mzee mwenzangu. Alafu wewe sio wa kwetu kweli, kama ni Bukuru kweli. Umwana ragiye kwa mtama nagende. Ubarikiwe kwa kulea, ulee na wengine. Sasa Bwana Musa, kwetu wanasema ugabiwe n'umwami yegura ryaka, kwamba ukipewa na mfalme beba mchana mchana. Ametamka mzee bwana. Nyosha mkono huo, na we binti nyosha mkono wako wa kuume, shika kidole ndani ya kidole, shika namna hiyo. Jamani, eti wenye wivu? Bwana, wenye wivu waombewe. Unajua mimi sio mwimbaji, ila niliwahi kusikia mwimbaji mmoja aliimba anasema, ombea adui yako aishi siku nyingi, ili unapobarikiwa ajionee kwa macho. Hakuna haja kabisa afe kabla hajaona baraka ambazo Mungu. Jamani, wangapi tunawaombea heri hawa watoto? Mungu awabariki sana.
Mungu awabariki sana. Wako wale sasa, oh, huyu Violet mwenyewe huyu, oh, wewe mchana kweupe anakwenda wilayani. Kuna kwaya nzuri muungano ya vijana ya kanisa. Wewe chaguo lako kwaya. Bwana, sasa naomba useme maneno haya, na ikifika pale ile maiki yetu wamepeleka fundi mitambo, ukifika pale kwenye nakutwaa wewe unyanyue kabisa huo mkono juu, wasidhani ni maigizo hapa. Na wasihi watu wote
Na wasihi watu wote waliopo hapa washuhudie kwamba mimi Musa Konstantini Ngelela
waliopo hapa washuhudie kwamba mimi, nyanyua huo mkono sasa juu, mwangalie usoni, mwambie nakutwaa wewe,
nakutwaa wewe Violet Evarist Bukuru uwe mke wangu halali wa ndoa, niwe nawe na kuambatana nawe tangu sasa hata siku zote, katika hali njema na katika hali mbaya, katika utajiri na katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya, nikupende na kukutunza
seme naye, uwe mke wangu halali wa ndoa, niwe nawe na kuambatana nawe tangu sasa hata siku zote, katika hali njema na katika hali mbaya, katika utajiri na katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya, nikupende na kukutunza mpaka mauti, mpaka mauti itakapotutenga,
mpaka mauti itakapotutenga, kwa kulingana
kwa kulingana na amri takatifu ya Mungu.
na amri takatifu ya Mungu.
Mwangalie vizuri, mwambie, na kwa maneno haya
Na kwa maneno haya
mwambie, nakupa ahadi yangu.
nakupa ahadi yangu.
Amina.
Amina. Haleluya jamani. Mbarikiwe sana binti yangu, na wewe mjibu, na wewe mjibu. Na wasihi watu wote
Nawasihi watu wote walioko hapa
waliopo hapa washuhudie kwamba
washuhudie kwamba mimi Violet Evarist Bukuru
mimi, inua mkono wake na yeye juu, mwangalie na wewe usoni, kwamba nakutwaa wewe, mtaje,
nakutwaa wewe Musa Konstantini Ngelela
uwe mume wangu
uwe mume wangu
halali wa ndoa,
halali wa ndoa, niwe nawe na kuambatana nawe tangu sasa hata siku zote,
niwe nawe na kuambatana nawe tangu sasa hata siku zote, katika hali njema
katika hali njema na katika hali mbaya,
na katika hali mbaya, katika utajiri na katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya, nikupende na kukutunza mpaka mauti itakapotutenga,
katika utajiri na katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya. Nikupende na kukutunza mpaka mauti itakapotutenga,
kwa kulingana na amri takatifu ya Mungu.
kwa kulingana na amri takatifu ya Mungu.
Na kwa maneno haya mwangalie vizuri, mwambie nakupa ahadi yangu.
Kwa maneno haya nakupa ahadi yangu.
Amen.
Amen. Haleluya jamani. Mungu awabariki watoto wetu. Jamani, sikiliza mwalimu, unasikia bwana? Mimi sikuwahi kupanda ndege mpaka mke wangu alipougua na akashindwa kunyanyuka kwenye kitanda tukiwa Kasulu kule Kigoma. Na hospitali daktari aliye wa kumtiba akapatikana KCMC Kilimanjaro. Utamfikishaje? Ilibidi nipate ambulance ya serikali, nikapita kwa gari hapa Katoro mpaka Mwanza, nikapakia kwenye ndege mpaka Kilimanjaro. Utasemaje sina nauli ya ndege? Utasemaje sina gharama ya matibabu, wakati mke wako anaumwa anayekuzalia watoto wa kufanana na wewe? Sikiliza mwalimu, siku moja nikiwa hapo Bukoba, nilikuwa mchungaji, watoto wangu wakaja likizo, wametoka shule. Nikaambia watoto saa 11 jioni twende beach hapo ziwani. Wakasema dadi asante. Ilipofika saa 11 hawakusahau, wameshaoga wamevaa, sema baba twende ziwani. Hivi niliwaahidi, oho twende. Mama yenu haendi. Sasa hapana, nenda na wanao, nina shughuli. Tukaongozana na wanangu jamani. Wale mnaojua mji wa Bukoba, Ukipita kule kwa mkuu wa mkoa kuna uwanja wa Gymkhana, ziwa liko hapo mbele, alafu kuna mto unapita kuingia ziwani. Kuna daraja la vyuma lilijengwa na wanajeshi wakati wa vita ya Kagera. Tukielekea kwenye hilo daraja, nikakutana na wanaume kama watano hivi wanatoka na wao ziwani. Wale wanaume badala ya kupanga mstari tupishane, wakafanya mstari wa kufunga barabara yote. Kwa hiyo wakanizuia na watoto. Nilipoangalia nikaona mbona ni waungwana. Wale jamaa wakaniangalia, mmoja akasema, we bwana, hata kama hatukufahamu hawa watoto wote ni wa kwako. Nikasema jamani, kwa kweli ni watoto niliopewa na Bwana kwa neema yake. Unajua, wakawashika wale watoto wakawabarikia. Nikawauliza wale wanaume, ninyi ni kina nani? Wakasema sisi ni mapadri wanafunzi tunasoma hapo seminari ya Ntungamo hapo. Nikasema jamani, mbarikiwe, na mimi ni padri mwenzenu, ila mimi ni padri ninayezaa watoto. Unajua tukakumbatiana eh? Halafu wale watu wa Mungu wakaendelea. Walipoenda, nilipokwenda mbele, mawazo yakatoka kwa hawa watu wa Mungu, mawazo yakatoka kwa watoto, mawazo yakarudi nyumbani kwa yule mama anayenizalia watoto wa kufanana na nani? Na mimi. Jamani, mtoto utanunua kwa kiwanda cha nani? Yaani siku ile niliporudi nyumbani usoni nikasema mama vipi kengine yani kakufanana na mimi kengine yani. Halo. Hii kumbatia, tunza vizuri. Hii ni mgodi, hutapata mahala pengine. Yule matron niliona ile mito ni ya kupigia magoti. Alafu yule matron amekaribia kwenda mbinguni. Iko mitatu, wachungaji wa hatukumbukwi. Leta wewe ubarikiwe. Wachungaji wa hatukumbukwi yani bwana. Shukeni mpige magoti vizuri wanangu. Na mimi si wa kwangu kabisa. Yaani wewe mbingu karibu. Pigeni magoti. Pigeni tu magoti hapo kwenye mito. Mamlaka ya neno la Mungu niliyopewa na kanisa lake la Waadventista wa inatangaza rasmi tarehe ya leo 1 Juni mwaka wa 2025 kwamba Bwana Mussa na Bi Vaileth wamekuwa rasmi mke na mume. Bwana wabariki na kuwalinda. Bwana waangazie nuru ya uso wake na kuwafadhili. Bwana wainulie uso wake na kuwapa amani. Akawabariki waingiapo na watokapo. Akabariki kazi wanazofanya. Akabariki matumbo yao, wakazae wana wa kike na wa kiume. Akawafanye kuwa mbaraka katika kanisa, jamii na kwa wazazi wao. Taifa likaneemeke kwa ndoa na familia hii. Baba, asante kwa kuwa utatenda. Asante kwa kuwa utaonekana katika maisha ya watoto hawa, na wazazi wao wape amani, wafurahi wanapoona watoto wakiishi pamoja vizuri. Baba, ninaomba nikiamini kwamba mnasikia, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Amen. Amen. Mbarikiwe. Mbarikiwe. Baada ya ombi kifuatacho ni kusaini vyeti vyenu. Mje msaini cheti.
Saini vyeti hawa maharusi, naomba kwaya inayotoka kule Chato ituletee wimbo, na baada ya kwaya hiyo Lutozo SDA nanyi mtatuletea wimbo. Karibuni, wakati wetu sio mzuri sana, lakini basi tujitahidi kuukomboa wakati.
Asifiwe. Halo? Halo? Bwana Yesu asifiwe. Imeshakuwa sasa Vaileth bali ya Bwana Mussa Constantine Ngerera ni waimbaji wa hizo kwaya, kwa hiyo hii inafanyika kwa ajili ya kumbukumbu pia.
Hakika yapendeza wawili waunganapo.
Ni vizuri wanapokabidhi watoto wao vyeti hivi. Kabidhi Mkwelima cheti chake mzee. Panda hapo juu mzee, mkumbatie, hata kumkumbatia kijana wako. Amen. Haya mzee, na wewe kabidhi mwenga wako cheti chake. Amen, amen, amen. Basi Bwana pewe sifa.
Asante. Basi mtoto kwaya, mnaweza mkaendelea na utaratibu.
Omba. Lakini tuombe kwa ajili ya vijana wetu wa kike na wa kiume ambao wako kanisani. Wanapoona namna hii kwa vijana wenzao, wasaidie nao kufanya maamuzi thabiti, na uwapatie wenzi waaminifu, nao wakafikie hatua kama hii. Endelea kubariki wazazi walio na watoto vijana, endelea kubariki makanisa yanayowalea, endelea kubariki wachungaji wanaowachunga. Sasa tunahitimisha ibada ya leo. Ratiba zinazoendelea zote uzisimamie Bwana, na mwisho wa yote sifa na utukufu vitarudi kwako. Tumeomba katika jina lako Yesu, amen.
Ndoa ni kipindi kirefu cha mwisho cha maisha ya mwanadamu, hivyo kitumieni vizuri. Amri kuu na wapeni, pendaneni. Ukimpenda utamtunza kwa upendo, kama ukimpenda utamjali kwa upendo, kama ukimpenda utamuheshimu. Cha mwisho cha maisha ya mwanadamu, hivyo kitumieni vizuri. Amri kuu na wapeni, pendaneni. Ukimpenda utamtunza kwa upendo, kama ukimpenda utamjali kwa upendo, kama ukimpenda utamuheshimu. Amri kuu na wapeni, pendaneni. Mmeungana leo mbele ya mbingu na sisi tushahidi, kaka Musa na dada Vaileti, mfanyeni Mungu awe wa kwanza siku zote. Mmeungana leo mbele ya mbingu na sisi tushahidi, kaka Musa na dada Vaileti, mfanyeni Mungu awe wa kwanza siku zote.
Shahidi kaka Musa na dada Vaileti, fanyeni Mungu awe wa kwanza siku zote. Mmeungana leo kaka Musa na dada Vaileti, fanyeni Mungu awe mbele ya mbingu na sisi shahidi kaka Musa na dada Vaileti, fanyeni Mungu awe wa kwanza siku zote. Mmeungana leo mbele ya mbingu na sisi shahidi kaka Musa na dada Vaileti, fanyeni Mungu awe wa kwanza siku zote. Mmeungana leo mbele ya mbingu na sisi shahidi kaka Musa na dada Vaileti, fanyeni Mungu awe wa kwanza siku zote.
Shinda mwovu na ndoa itakuwa salama.
Katika nani duniani waheshimu. Ewana Katoro bwana, tunazaa vizuri. Si bwana. Hapo ninazungumza, najua kuna mavijana yana wivu hapa. Yana mawivu. Yanaona Violet.
Kumsindikiza bai. Umekasirika.
Wacha kushika shati bwana, mwenzio anajibebea. Anabeba. Sikia hiyo raha wewe.
Haya, wenye mapenzi mema. Lakini bibi harusi asipunguziwe.
Bwana.
Haya, kwanzia leo Mr. Na Mrs. Musa. Wapi watu kutoka Chato? Piga vigelegele na makofi mengi.
Na leo tunayashuhudia maandiko ya Mungu yakitimia.
Haya, Lutozo mmepoa, mjapoa? Haya, Lutozo wamepoa.
Tuna furaha mioyoni, maharusi wetu wakifunga ndoa leo.
Maharusi wetu wa leo, mmepiga hatua kubwa maishani mwenu. Baraka za Bwana zisipungue kwenu, Mungu aonekane katika ndoa yenu. Baraka za Bwana zisipungue kwenu, Mungu aonekane katika ndoa yenu. Maharusi wetu wa leo, mmepiga hatua kubwa maishani mwenu. Baraka za Bwana zisipungue kwenu, Mungu aonekane katika ndoa